إنما الأعمال بالنيات.
Billahi minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu watukufu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa rehma, mwingi wa fadhila, mwingi wa ihsani, ambaye ametujalia uhai na uzima tukaonana leo katika msikiti huu, na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa na wahusieni pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, maudhui yetu ya leo ambayo tutakayoizungumzia ni fadlu silati rahim, umuhimu na ubora wa kuunga undugu. Ndugu zangu, tukiangalia hali zetu sasa hivi na maisha yetu tunavyoishi, watu wengi sana sasa hivi utasikia kwamba mimi bwana, yatosha mimi na wanangu na mke wangu basi. Yani hataki kujua maisha ya ndugu zake wala jamaa zake wala familia yake kwa ujumla, bali inafikia mpaka mtu kuwatenga hata wazazi wake. Hili ni jambo baya sana na linatakiwa tulikemee sana ndugu zangu, kwa sababu qati'ati rahim, kukata undugu, ni min akbaril kabair, ni katika madhambi makubwa sana na yanaondoa huruma kwa mtu akiwa na mambo kama hayo, na pia inaondoa baraka katika maisha yake. Na ndio maana unakuta hata sasa hivi sisi maisha yetu kila tukizidi kujitenga kwa mtu hataki kujua ndugu yake na familia yake, ndio maisha yanazidi kuwa magumu kwetu. Vile watu wanavyofikiria kwamba mimi nikizidi kubeba mzigo wa familia nitashindwa kufanya mambo yangu, basi kumbe ndo anazidi kufeli pia yeye kimaisha. Swala la kuunga undugu, ndugu zangu, limeamrishwa katika dini yetu tena sana. Wacha undugu, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati muhajiruna wanakuja Madina kutoka Maka, aliwaunganisha undugu baina almuhajirina wal ansar, tena ukawa undugu wa kweli kabisa mpaka wakawa wanarithiana na wala hawana nasaba. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawa ni wageni, wametoka mbali kwao, wamenyimwa, wamenyang'anywa mali zao, ndugu zao wamewakata, hawana ndugu. Mtume akaona awape badali ya ndugu zao ambao watakuwa ni watu wa Madina, ili wasipate huzuni kwa kule walikotoka, wakajiona huku ni wageni na hawana ndugu. Kuwa na ndugu ni baraka, kuwa na ndugu ni rehma. Achilia mbali hayo, siku moja Ibn Umar radhiallahu anhu alipokuwa anafanya haji, wakati anatembea katika viwanja vya haji, ghafla akaonekana anamchukua Mwarabu mmoja wa majangwani huko, akampandisha juu ya kipando chake.
Na haikutosha, akavua na kilemba akamvisha. Watu wote wakashangaa, hawamjui yule mtu. Wamwambia, huyu wewe unamfanyia mambo yote haya, unamjuaje mtu kama huyu? Akamwambia, akawaambia, huyu baba yake alikuwa ni rafiki yake sana baba yangu. Kwa hiyo mimi nilivyomuona huyu nikakumbuka ule urafiki wa baba yake na baba yangu Umar bin al-Khattab. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika birrul walidain, katika kuwafanyia wema wazazi ni kumfanyia wema rafiki yake mzazi wako. Yaani yule rafiki yake baba yako pia hutakiwi kumtupa. Rafiki wa baba yako, rafiki wa mama yako ambaye hana nasaba na mzazi wako, lakini dini yetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika kumfanyia wema mzazi wako, ukimfanyia rafiki wa mzazi wako ni sawa sawa na kumfanyia wema mzazi wako. Sasa leo itakuwaje sisi tushindwe kuwafanyia wema ndugu wa damu zetu sisi ambao tumetoka kizazi kimoja? Kwa hiyo ndugu zangu, sheria yetu ya dini ambayo ni sheria nzuri sana na dini safi sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kuunga undugu na tuuchunge undugu kwa njia yoyote ile itakayotokea, usikatike undugu. Ndio kweli kuna watu wakorofi katika familia, kuna wajeuri, kuna watu wana kibri, kuna watu wana maneno machafu katika familia, kuna watu ambao hawataki wao pia kuungana na ndugu zao. Ndio hao watu wapo, tena ni wengi sana katika familia zetu, wako wengi sana, na wamekufanyia pengine mambo mengi ya kukuudhi katika maisha yako, au inawezekana pia ikawa ni sababu ya kukufelisha katika maisha, kwa sababu haya maisha watu wanayoyafanya hawafikirii baadaye kutatokea nini. Pengine aliyokulea wewe ni baba yako mkubwa, wakati baba yako amefariki, au baba yako mdogo wakati baba yako amefariki, akakupa maisha magumu ambayo hutamani kuona kama huyu kweli ni baba yangu mdogo, huyu ananifanyia mambo haya, mimi naona heri nimkose huyu, pia sio baba yangu. Lakini sheria haitaki ufanye, hata kama wamekufanyia maovu kiasi gani. Tusichukulie yale mambo ya nafsi, kuifuata nafsi na ubinadamu tukaweka mbele, na chuki tukaziweka mbele, na visasi. Sheria ya dini yetu haitaki kufanya hivyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza katika surati Nisa, tena aya ya kwanza kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni Allah, muogopeni Allah yule ambaye mnamuomba nyinyi shida zenu, muogopeni Allah. Lakini pia ogopeni kizazi. Ona Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kujiweka yeye nafasi ya pili akaweka nini? Kizazi, undugu. Kwamba pia hiki kizazi na huu undugu ogopeni msije mkaukata. Ni makosa makubwa mtu kukata kizazi au kukata undugu ambao yeye ni nasaba yake. Tena nafikia mtu akasema na jeuri kwamba niyo basi tumia, yani ningeweza pia ningeukataa huko au ili kabila. Nakuta mtu anakataa mpaka kabila lake. We kabila gani? Ataja kabila lingine kabisa. Makosa makubwa sana. Anaficha ukoo wake bila ya maslahi yoyote. Kwa nini? Ameuchukia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha, anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Na Allah anatuhimiza katika Qur'ani kuunga undugu sehemu nyingi sana. Allah anatuhimiza katika surati Ar-Ra'd aya ya 21, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, na wale watu wema Ni wale ambao wanaunga yale ambayo Allah ameamrisha kuyaunga. Katika miongoni mwa vitu ambavyo Allah ameamrisha kiungwe ni kizazi na undugu. Undugu hautakiwi upate ufa, sio kukatika, usipate hata ufa kwa hali yoyote ile itakayokuwa. Leo sisi tunaishi kwa maisha ambayo si ya Kiislamu tuseme, sababu tunaiga wazungu. Wazungu ndio watu ambao hawana familia, yani yeye na mke wake, hata watoto hawahesabu. Mtoto akishakuwa miaka 18 pia hahusiki tena na ile familia. Mzungu hana baba, hana mama, hana shangazi, mjue. Na kama akiwa naye pia, basi huyo baba yuko hatarini au huyo mama yuko hatarini. Tunajua wanaofanyaje wazazi wao wakiwa wazee, si mnafahamu? Wanawatupa kwenye majumba yale ya kulea wazee, yani anamtupa kule, basi kuonana naye pengine mpaka sikukuu kwa mwaka mara moja. Akifa huko anapewa habari, anaenda kuchukua mzoga wake. Haya ndio maisha ya kizungu yale ambayo tunataka sisi kuyaiga sasa hivi, mtu na familia yake basi. Hasa maisha ya Kiislamu. Tumeondoa baraka nyingi katika maisha. Leo ghafla utoke labda sehemu umwendee kaka yako mzazi uliozaliwa naye tumbo moja, tena ghafla hujampa taarifa, ghafla kukute uko nyumbani. Hayo maneno atakao kutolea utashangaa. Vipi, mbona uko hapa? Mbona hujanipigia simu? Wewe sasa wewe unakujaje hivi hivi bana? Anakasirika, anahamaki. Haya mambo ya kizungu. Wewe unakuja kwa kaka yako, sawa, kumpa taarifa ni vizuri, ajiandae, labda ajiweke vizuri na nini. Lakini kuna ubaya gani kama nimeghafilika au sikupata simu ya kukupigia? Kwa hiyo unakuta maisha tunayoyapeleka sio maisha ya Kiislamu, ndugu zangu. Kuunga undugu kuna baraka nyingi sana katika maisha yetu. Kuna baraka nyingi sana na tumezipoteza. Na ndio maana ukakuta maisha yazidi kuwa magumu katika familia zetu. Yani mtu inafikia kula kule kuna kisiwa, yani watu wanakula kwa matonge, wanahesabiana matonge. Kuna baadhi ya miji sihitaji, yani itakuwa sio vizuri kuitaja, mtu akienda ghafla kama chakula kimeshapikwa hakipakuliwi mpaka aondoke. Kwa nini? Budget, yani hajahesabiwa yule. Kwa hiyo akiingia pale katika kula atapunguza ule msosi. Kwa hiyo watu wanaenda kwa budget, wamesahau kwanza mgeni ana baraka zake. Pili, chakula cha mtu mmoja, Mtume anasema wanakula watu wangapi? Wawili. Sasa imekuwa tumeweka njaa za akili kuliko njaa za matumbo. Yaani akili zetu zina njaa. Tumechukulia kwamba hiki chakula tumeshapanga ni chetu, basi tule sisi tu basi. Haya sio mafunzo ya Kiislamu. Mafunzo ya Kiislamu, pika chakula cha kwako na cha wote, lakini akija mgeni usimnyime chakula kile. Yaani ni aibu. Unaweza ukashangaa, na kama huamini, hata humu humu kwetu, ghafla ukitaka mtu akununie, nenda wakati wa mchana umsalimie, alafu uchelewe kuondoka kwake. Utaona anakuuliza kila saa, sasa ondoka saa ngapi? Vipi huendi kazini wewe? Mimi si tupo hapa bwana, mimi niko na wewe kidogo tutapiga story. Ah, unajua mimi na mimi nataka niondoke bwana. Kumbe akuondoa wewe. Mwenyewe amekuja ale pale mara moja arudi ende zake. Wewe umekuwa wewe huna muda wa kwenda kumsalimia mtu mpaka wakati wa kula. Hii imetusababisha mpaka maisha yetu yamekuwa ni ya dhiki sana. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehadharisha sana watu kuvunja undugu. Katika hadithi ambayo ni hadithi sahihi imepokewa na Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Khalaqa Allahu al-khalqa, Allah ameumba viumbe vyote, ameshaviumba viumbe vyote. Falamma faragha minhu, baada ya kuviumba vile viumbe vyote, yani katika viumbe ambavyo vinatakiwa kuja hapa duniani, qamatir rahim, kizazi kikasimama. Hiki kizazi kilikuwepo kabla hata watu hawajaja hapa duniani, kimeanza kizazi kwanza, kikasimama kizazi. Fa akhadhat bihaqwi rahman, kikamshikilia Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala laha ma, Allah akakiambia kizazi, nini una nini, unataka nini? Qalat, kikasema kizazi, hadha maqamul aidhi bika min alqati'a, yani mimi hapa nachokiogopa najikinga kwako ya Rabbi, na mimi kuja kukatwa, yani nisije nikakatwa mimi kizazi, wasije watu wakanivunja mimi. Qala Allah subhanahu wa ta'ala akakiambia kizazi, ala tardhina an asila man wasalaki, kwani wewe kizazi hukuhuridhiki mimi nitakachokifanya mwenye kukuunga wewe, basi na mimi nitamuunga. Wa aqta'u man qata'aki, na anayekukata wewe kizazi na mimi pia nitamkata. Hujaridhika na hilo? Qalat bala ya Rabbi, kizazi kikasema kama utafanya hivyo basi mi wasiwasi wangu utakuwa umekwisha. Allah akasema fadhaka, basi mimi nitafanya hivyo. Kwa maana gani? Kwamba yule mtu ambaye atakata kizazi, atakata undugu, basi Allah anaanza kumkata yeye kwanza. Na ndio maana unakuta mtu anahangaika, anatafuta maisha mpaka mzazi wake hajui yuko wapi. Anaweza mzazi wake mpaka akafariki pia asijue kama mzazi wake amefariki. Yeye anatafuta maisha wala hayapati, hana simu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia sasa hivi mawasiliano ni mengi sana. Yaani ukitaka kuongea na mzazi wako hata mara 10 kwa siku utapata. Lakini unashangaa mtu miaka miwili mitatu hajulikani yuko wapi. Ni nini? Anatafuta maisha, na Allah kule kule anamkata. Watu hawajui maskini. Hii ukitaka wewe sababu ya kufanikiwa katika maisha yako, unga undugu, kuwa karibu na jamaa zako, kuwa karibu na ndugu zako na wazazi wako, wale ambao ni wa karibu yako, usiwatenge kwa aina yoyote utakavyoweza. Na sio lazima uwe na mali uwape, chochote kile utakachoweza kukifanya katika mawasiliano, au kuwapa chochote hata kama ni kidogo, basi hata kule kuwatembelea kama una uwezo, basi hicho chochote utakachojaliwa we kifanye, ili mradi kusikatike ule undugu wenu katika ile familia yenu. Ukifanya hivyo basi utafanikiwa. Na haya sio maneno yangu mimi, ndugu zangu, haya sio maneno yangu mimi, haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atakaye kwenda kinyume nayo basi ajue atapata matatizo mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yule mtu ambaye anataka aongezewe kwenye riziki yake, riziki yake iwe na baraka, apate mali iongezeke, wayunsaa lahu fi atharihi, na aongezewe katika umri wake, falyasil rahimahu, basi aunge undugu wake, asiukate undugu wake. Yani kwa maana kwamba kumbe mafanikio yetu na mapato yetu ya kidunia yatapatikana pale tutakapokuwa karibu na familia zetu. Tutakuwa na mawasiliano na familia zetu, tutakuwa na yani tunauunga undugu wetu. Hii ni sababu Mtume anasema anayetaka kuongezewa katika riziki yake, pamoja kwamba riziki ni jambo lishapangwa zamani na Allah, Maana labda sijalikaja swali huko baadaye kwamba inakuwaje riziki ishapangwa alafu iongezeke, au umri ushapangwa alafu uongezeke. Wanachuoni wana tafsiri nyingi katika haya maneno. Wengine wanasema kwamba huyu anayefanya hivi tayari Allah ashapanga kule kwamba riziki yake itaongezeka. Huyu anayefanya hivi tayari Allah ashampangia kwamba huyu ataunga undugu na riziki itaongezeka na umri utaongezeka. Wengine wanasema kwamba sio kuongezeka kama dakika au saa au siku au mwezi au mwaka, ni kuongezeka kibaraka. Yaani mtu anaweza akaishi muda mfupi lakini umri wake ukawa na baraka nyingi sana, kama vile ameishi miaka 100. Na kuna watu wako hivyo, yani wameishi muda mfupi sehemu, lakini mafanikio walioyaacha hapa duniani ni mambo mengi wameyafanya. Yani yanakumbukwa mpaka kiyama kitabaki. Kwa hiyo hii ndiyo siri ndugu zangu. Tukitaka mafanikio ili tupate maisha, sio kukimbia ndugu. Kuna watu mashallah Allah amewajalia uwezo, wana mali, lakini yuko tayari kusaidia watu wa kando kabisa. Yuko tayari kusaidia marafiki, yuko tayari kusaidia ndugu wa mke. Na hawa wanawake nao wamche Mwenyezi Mungu pia. Watu wengi wamevunja undugu kwa sababu ya wake zao. Watu wengi sana. Yaani inakuwa mwanamke yeye kila siku anavutia upande wa kwao tu. Akija mgeni wa upande wake kutapikwa vizuri sana. Lakini akija mgeni wa kwa mume, basi utaona watu wamenuna. Ukimwambia mbona hujapika, wewe umenipa, uliniachia hela za kutosha hapa. Lakini akija mtu wake hela zitapatikana hata kama hakuachiwa. Ndio bwana mmoja anasema, kuna jamaa mmoja alimwambia mke wake, bwana leo ghafla tena akamwambia, bwana leo ujue tuna mgeni. Akamwambia nani? Mama. Mama anakuja. Akamwambia mama anakuja. Mbona haja ghafla? Sema yeye ndio kaniambia anakuja hivi. Hivi, yani baada ya dakika ngapi wewe anza kupika kabisa, mama anakuja. Basi yule mwanamke, oh mama naye bwana anakuja bila taarifa, hakupika. Hakupika kabisa. Mama anakuja, kumbe ni mamake yeye. Kumbe ni mama. Mume wangu, vipi? Mbona hakuna? Kwani mimi nilikwambia mapema wewe? Mbona hujahangaika? Yaani wewe ulijua kumbe ni mamangu mimi eh? Ndio maana ulikuwa hujashtuka. Inna lillahi wa inna ilaihi. Angalia wanawake jinsi walivyo wengine. Allah waongoze wao na sisi. Na ni wangapi wameshafanyiwa hivi? Wangapi? Kuna kisa kingine cha kusikitisha, maskini mtu ameenda kazini, uko ameacha hela kidogo sana za kawaida, yani maisha yake sio mazuri sana, hela ndogo sana. Najua maisha yetu sisi, kuna mtu anaacha shilingi 2000 kwa siku saa nyingine, maisha yakiwa magumu, aidha hata asiache siku nyingine. Sasa ameenda huko kwenye shughuli, hakuacha vizuri nyumbani, mara mama yake amekuja. Watu wakati huo walikuwa hawana simu, amekuja kumtembelea mwanawe, kuja amekuta pale nyumbani hakujapikwa, mke hakushughulika. Kwa nini? Hakuachiwa matumizi. Kwa hiyo kamweka yule bibi wa watu na njaa mpaka usiku, anarudi yule kijana anamkuta mamake yuko pale. Vipi mama? Salama. Haya, vipi mamangu? Mbona asema mmekuja kuanzia mchana hapa. Umekula? Ambia we acha tu mwanangu. Akamwambia mke wake, vipi mama amekula? Ambia kwani wewe umeniachia pesa? Sasa nenda sokoni kalete vitu ndo nianze kupika sasa hivi. Wewe utakunambia ingekuwa mamake mzazi angemfanyia hivi? Eti jamani, inawezekana? Sasa hawa wake zetu nao wamche nani? Allah subhanahu. Anatusababishia tunakosa radhi za nani? Za wazazi wetu. Hawajui wao wakifanya vile, kumbe wanazidi kutuharibia sisi maisha. Hivi wewe mke gani utafanikiwa mume wako hana radhi ya mamake? Utafanikiwa kweli?
Katika haya maisha wewe unasababisha mtu atengane na ndugu zake. Wawifi wabaya, washemeji wabaya, sijui wanani wabaya, lakini wakwako wazuri, shangazi zako wazuri. Hii ni haki kweli? Sasa wanakosea. Lau kama mwanamke ana akili, na alhamdulillah wapo wanawake wengi, sisemi ndio wengi wako wabaya, wanawake wengi, na Allah wazidishe na atupe wake wazuri. Wengi wana akili, wanakupa mawazo ya kumwangalia mama yako, ya kumsaidia ndugu yako. Akija ndugu yako hata wewe upo, anapewa chakula anakula, Yeye anafanya siri, anatoa chakula chako anampelekea mama yako wewe wakati wewe hujui. Wapo wanawake wa namna hiyo, Allah wabariki na wajalie kila la kheri na atupe wake namna hiyo. Lakini wake zetu, na huu ni ujumbe, kama mtu atausikia atauona, aufikishe huko majumbani. Jamani, wakina wake zetu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, msije mkasababisha kukata kizazi. Yaani unaweza ukamkuta mtu alikuwa kijana mzuri, ana mawasiliano mazuri na ndugu zake, akioa tu basi mambo yanaanza kuharibika. Hatojua ndugu, hatojua jamaa, hatojua wazazi wala nani, ni yeye na huyo mwanamke tu, anapangiwa kila kitu na mwanamke. Si vibaya mwanamke kumpangia mume wake, lakini mpangie mambo mazuri, msaidie katika mambo ya kheri, usimsaidie katika mambo ya shari. Na baada ya hapo anaweza akamrubuni mwanamke, mwanamume akamkata, akamtenganisha na ndugu zake, na hapo hapo hata huyo mume naye anakuja kugeukwa baadaye, tupiliwa mbali, anabakia mke na mali zile na nini, oh tulihangaika pamoja, mimi pia nimehangaika, sijui nini nini, tupiliwa mbali mume, anabaki mtu na watoto, na wale watoto pia anawazuia wasiende kumuona babu wala bibi. Huu ni mtihani mzito, watu wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, kuunga uzazi, kuunga undugu kuna baraka nyingi. Lakini je, yule mtu anayekata undugu anapata nini? Malipo yake ni nini? Kwa sababu hii ni dhambi kubwa sana, malipo yake ni mabaya sana. Kwanza ajue analaaniwa na Mwenyezi Mungu, ajue hivyo. Mtu mwenye kukata uzazi ana laana ya nani? Ya Allah. Allah tuhifadhi, Allah tusalimishe na mambo kama haya. Lakini lingine kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hadithi sahihi ambayo ni muttafaqun alayhi, la yadkhulul jannata qati'u rahim, hatoingia peponi mtu ambaye anakata undugu, hatoingia peponi. Mtu yeyote mwenye kukata undugu hatoingia pepo ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuepushe na sifa kama hizo, na tunamuomba Allah atuingize peponi kwa rehema zake. Ndugu zangu, ukishanyimwa pepo maana yake nini? Ni kwenda wapi? Ni motoni. Naudhu billahi min dhalik. Allah tuepushe na kwenda motoni. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya roho mbaya, kwa sababu ya uchoyo, kwa sababu ya uhasidi, kwa sababu ya fitna, umekata undugu. Na mwingine anakata undugu kwa sababu ya hasadi tu. Anaona yeye hana mali, ndugu yake ana mali, basi anamchukia. Nini bwana, wewe unadharau kisa una pesa. Ni watu wengine bwana, mshakuwa na hela mnakuwa nyinyi mnadharau bwana, basi hataki kumuona hata ndugu yake ana mali. Hii mali amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, sio yeye amepata hii mali. Unachukia kitu gani? Na hizi hasad, yani matokeo yake na madhara yake makubwa ni kukata hata undugu. Wacha kukata undugu, hata kumuua ndugu yako mtu anaweza akamuua kwa sababu ya mambo ya hasad, kama walivyofanya ndugu zake Yusufu alayhi salam, wakapanga kumuua. Wakapanga kumuua. Au watoto wa Adam alayhi salam wale wawili, mmoja akamuua ndugu yake kwa sababu ya nini? Ya hasad.
Uhasidi. Wewe chunguza sana mtu ambaye yuko mbali na familia yake, kama hana sifa za uhasidi bahati, kama hana sifa za uchoyo bahati, kama si bakhili bahati, kama hana roho mbaya bahati. Yaani sifa zote mbaya atakuwa nazo. Kukata undugu kunamjengea mtu kuwa na kaswa, anakuwa na roho ususuwavu, anakuwa na roho mbaya, hataki kuona ndugu kabisa. Tena anawaambia kabisa, mimi msinitembelee wala mimi siwatembelee. Na mwingine huyu kidogo unaweza kumuona ana afadhali, anasemaje? Anayeniunga nitamuunga, anayenitembelea nitamtembelea, asiyetembelea atajua mwenyewe. Sawa jamani, mimi nitamuunga, atakayenitembelea nitamtembelea, atakayenichangia kwenye harusi nitamchangia, atakayekuja kwenye msiba wangu na mimi nitakwenda kwenye msiba wangu. Yeye ndio anaona anaunga undugu hivi. Hivi huyu tutasema anaunga undugu au analipa? Huyu ni mkafi, anaitwa mkafi. Huyu si mwenye kuunga undugu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laysa alwasil bilmukafi. Huyu haundi, huyu mwenye kuunga undugu si yule anayetaka kulipwa. Yaani nipe nitakupa, usinipe sikupi. Nipe tembelee nitakutembelea, usipotembelea sikutembelei. Huyu analipa, huyu haungi undugu. Lakini Mtume anasemaje? Walakin alwasil alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha. Yule anayeunga undugu ni yule ambaye akinyimwa ndio anatoa sasa. Hakutembelewa ndio anatembelea watu sasa. Hakuchangiwa kwenye harusi yake, yeye anachangia. Unaonaje hiyo nguvu kidogo? Inauma. Sasa Uislamu ndio huu sasa. Unajua sisi tunaishi tu hatuoni madhara yake ya hivi vitu. Mtu yoyote ambaye akinyimwa anatoa, Allah humpa baraka nyingi sana. Na hizi ndio sifa za imani. Na huu ndio ucha Mungu ndugu zangu. Usije ukaona ucha Mungu ni kuswali sana, kufunga sana, kuhiji, sijui kufanyaje. Ucha Mungu ni vitu vingi. Kwanza ucha Mungu unaanzia nyumbani. Ucha Mungu mkubwa unaanzia wapi? Nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi. Wewe ukitaka kumjua mtu bora mwangalie wapi? Nyumbani. Yuko vipi na wazazi wake? Yuko vipi na ndugu zake? Yuko vipi na mke wake? Leo wewe mtu unampita ndugu yako kama humuoni, unaenda kumsalimia rafiki, tena hata sio Muislamu, unamfanya rafiki, tena unamwambia mimi heri huyu kuliko wewe. Undugu, undugu, undugu nini bwana? Undugu ni kufaana. Undugu ni kufaana, sio kufanana. Hasira na hasira kweli kweli yani. Anafuatwa na ndugu yake bwana na shida, bwana wewe mimi sina bwana. Akija mtu baki pa hela 500,000 milioni zaka awapa jamaa wengine tu huko, wewe akuoni. Unaondoa baraka. Wala hutofanikiwa kufanya hivyo. Tuache chuki. Kizazi hakitaki hivyo. Dini haitaki hivyo. Acha chuki. Kweli hawakutembelei, we nenda. Sahaba mmoja alimuuliza Mtume, mimi watu wangu wananichukia, hawanitembelei, hawanipi. Ndio Mtume akamwambia maneno haya, usitake kupewa ndio utoe, huko sio kutenda haki, huko ni kulipa. Kutenda haki ya uzazi ni yule asiyekupa umpe. Umeona kama hii dini, yani unaiona kama tungeifuata mambo yangekaa vizuri eh? Lakini sasa sisi tunaishi kwa visasi, tunaishi kwa chuki, tunaishi kwa uhasama, mpaka inafikia mtu mzazi wake ndo anamuona mchawi mkubwa.
Hasa hawa wanaokwenda kwa waganga, hawa kwenda kupiga maramli, hawa wana hatari kubwa sana, wana hasara. Wengi wao wameshagombana na wazazi wao, na ndio maana Mtume amekataza kwenda kwa hao watu. Mtume anasema man ata arrafana au kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote atakayekwenda kwa kuhani mchawi, akenda akapiga ramli ili aangaliliwe mambo yake, basi huyu ameshakufuru yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa anaenda mtu kupigiwa ramli, bwana hebu niangalilie, watoto wanaumwa, juzi kafa mmoja, huyu anaumwa tena, mambo yameharibika, hebu niangalilie bwana, pana shida gani? Unasikia da mzee una kifua lakini unaweza kuvumilia nikwambie? Wewe sema tu bwana, huyu mtu sio mtu ambaye. Nani nitajie? Huyu bwana ni mamako. Mama yangu mimi? Basi tosha tosha, asante. Naenda kumtukana matusi makubwa mamake, matusi ya nguoni kabisa. Atafuta nini ndugu yangu? Laana tupu, naudhu billahi min dhalik. Allah tuepushe na haya. Tafuta laana tu. Au shangazi, unaambiwa ni shangazi yako ndo amefanya hivyo, au babako mdogo au kaka yako ndo anayemaliza familia hii. Wachawi fitna, wachawi ni fitna. Kwa hiyo ndugu zangu, kama familia imetokea kukutenga wewe usiitenge. Kama hawakupi wewe usiwanyime, upate hasara kwa kweli, wala hutoharibikiwa. Na sana sana baadaye wao watakuja kuona umuhimu wako katika familia yenu. Na nikisema hivi, kuna baadhi ya familia kuna watu paka sio Waislamu, eh? Si ndio? Kuna mtu amesilimu labda, au familia moja imegawanyika Waislamu na Wakristo. Kuna mwingine baba Muislamu mama Mkristo, au wazazi wote Wakristo, si ndio hivyo? Je, awaunge undugu au awakate wale? Kwa sababu sio Waislamu, naonaje? Eti kuna mwanamke mmoja nafikiri katika wake za Mtume kama sikosei, alimfuata Mtume akamwambia, ya Rasulullah, mamangu amekuja yuko nyumbani na si Muislamu, hajasilimu mpaka sasa, nimfanyie wema? Mtume akamwambia mfanyie wema, bado ni mama yako. Kwa hiyo sije tukachukulia kisingizio cha nini cha kuwa si Muislamu. Bado wale ni ndugu zako, hata kama ni dini nyingine bado ni ndugu zako. Usishirikiane nao kwenye ukafiri wao, usiende kuabudu mizimu nao, usiende kwenye matambiko yao. Naam, hata kama ni mamako mzazi, hata kama ni babako mzazi, akikulazimisha kufanya shirki, mwambie mama, hapa nisamehe kidogo, mimi dini yangu hainiruhusu hivi. Lakini ihsan iendelee vile vile. Haya, mtu amepata mtihani, wazazi walevi, je, awafanyie ihsani au asiwafanyie? Levi mzee unaenda kumuokota baa amelewa, naudhu billahi min dhalik, Allah sijalie. Lakini wapo watu wazazi wao wako hivyo, amfanyie ihsani au asimfanyie? Kuna jamaa mmoja alimtoa na bakora baba yake kuanzia baa mpaka nyumbani, chapa kweli kweli. We baba, kila siku mimi nakukataza kulewa, usichapa bakora kweli kweli. Hivi ni sawa hivi? Sio sawa, sio sawa kabisa. Tunaelewana? Sio sawa. Levi muombee dua, Allah amjalie aache. Na wewe utumie njia zozote za kumfanya mzazi atoke kwenye ulevi. Wewe unao nafasi kubwa ya kutumia kuliko hii ya kumpiga na kumlaani. Siku moja kuna mtu aliletwa katika maswahaba amelewa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akachapwa viboko, kaondoka.
Haijakaa wiki kakutwa tena amelewa, kaleta chapwa viboko huyo huyo mtu mmoja. Haijamaliza wiki, mwezi ule ule kaletwa tena. Kuna sahaba mmoja akasema la'natullahi alayhi, Allah mlani huyo, umezidi sasa, kila siku analetwa hapa anapigwa viboko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la tu'inu shaytana ala akhikum, usimsaidie shetani, usimwambie la'natullah, muombe dua, Allah mjalie aache. Huyu bado ni ndugu yetu katika imani, ameshindwa bado na nafsi yake kuacha ulevi. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo ikitokea katika familia kuna mtu amepatwa mtihani kama huo, ni mlevi, ni mteja anakula maunga, fanyeni bidii, pelekeni mahospitali yapo, changieni hela, mpelekeni soba. Inaitwa soba au huku ina jina lingine? Ni hiyo soba eh? Mpelekeni soba. Soba zipo hapa Mwanza, si zipo soba eh? Changieni mumpeleke, atarudi mzima kabisa, wallahi billah. Mimi na rafiki yangu mmoja nimesoma naye shule kule Tanga Muheza. No. Alikuwa ni hatari huyo bwana. Yaani ukizubaa aweza kukuiba hata wewe. Kawa teja hafai, sufuria anamaliza, vijiko, vibakuli, anatembea na gunia, yani amechafuka namna yeye saa zote ana gunia, atakachokikuta chake. Atapigwa karibu kufa, lakini akiamka sijui yale madawa yanafanya hawaumii sijui. Wallahi ninavyokuambia sasa hivi amepelekwa soba, ni mzima kabisa, anavaa nguo fresh kabisa, ni mtanashati kabisa. Hata kwenye simu ni nice, ana simu smart nzuri. Alafu yeye ndo kawa mwalimu wa wale watu wa soba sasa kule wa wenzake. Safi, amekuwa mzima, yani amebadilika, yani ile sio kilema, yani ile ni matatizo tu yanatibika yale. Siku moja alinichekesha huyu bwana niko Tanga mjini pale, akanipigia simu, Chanwari uko wapi? Nikamwambia mimi niko mtaa mmoja unaitwa Sahara. Sasa uje hapa stendi nimekununulia sambusa bwana. Ah, leo anunulia sambusa. Akacheka, mbona wacheka? Akamwambia nitakuja. Basi mimi nilisahau zile sambusa. Chanwari ulienda? Lakini nikamwambia nimesahau. Ah, bwana wewe bwana. Anunulia mimi sambusa. Teja. Teja sasa akakununulia wewe sambusa au akupokonye? Kwa hiyo tusiwadharau, hawa ni ndugu zetu, ni familia yetu, ni damu yetu. Sio tunawatenga. Unaona maisha tunaoishi nayo, au sio? Huyo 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 ashaki, huyo unaona anaingia. Pengine siku hiyo maskini atakaa swali msikitini. Ehe, unaona? Tia bakora huyo. Huyu Muislamu lakini huyo yeye pia ataka kuswali. Umeona? Tuwachukue, tuwapeleke sehemu husika, inshallah watakuwa wazuri. Sijui tunaelewana? Ndugu ni watu gani? Yani tukisema undugu au ndugu, yani tunahesabu wapi mpaka wapi? Ndugu ni wale ambao upande wa baba yako na upande wa mama yako, hao ndio ndugu zako. Yani tuseme kuanzia mama yako na ndugu zake mama yako kama wapo, na ndugu zake, yani wale wa kuzaliwa wa mama yako, bibi yako na ndugu zake, na bibi yake bibi yako, wale wote ni ndugu zako. Na upande wa baba yako ni hivyo hivyo. Hawa wote wanahesabika ni dhawil arham. Hawa ni katika kizazi chako. Sasa wewe vile utakavyojaliwa kuungana nao au kuwaunga, basi ni kadiri ya uwezo wako. Hakuna, usiseme tu mimi na watu wangu tulozaliwa, yani mimi na ndugu zangu tulozaliwa tu baba mmoja mama mmoja ndio hawa hawa, ukawabagua wale wengine, bado hujaunga kizazi. Au mtu anamtenga mtoto wa baba yake, yani mama mwingine anamtenga, yule bado ni ndugu yenu. Au mtoto wa mama ambaye mmechangia mama, yule pale bado ni ndugu yenu. Kwa hiyo tukihesabu ndugu Ni upande wa mama yako na upande wa baba yako. Kwa hiyo baba zako wadogo na wakubwa, shangazi zako, bibi yenu na ndugu zake, watoto wao na wao pia, wote hawa ni ndugu zako. Sasa hii tabia ya kusema sisi ni sisi tu, hatutaki wengine, Uislamu hautaki hivyo. Familia inatakiwa iwe kubwa na ichangamane, wale ndugu wote wakae, ila kitu kimoja tu tuambiane kwamba inapotokea baina ya wanawake na wanaume zile sheria za kutengana ziwepo, yani kisheria, yani kama ni mwanamke na mwanamume, mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo si wanaoana, au mtoto wa shangazi. Kwa hiyo ile mipaka ya kisheria itumiki. Sasa mimi ndugu yangu bwana, wewe neno unampa mkono, mnakumbatiana, sheria haitaki namna. Wewe kuwa naye karibu, lakini kwa mipaka ya kisheria. Kwa hili ndio ambalo ulikuwa tunatakiwa tulifikishe kwa siku ya leo, na tunarudia tena, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kuunga undugu, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kuunga undugu, na anayetaka baraka aongezewe mali zake na apate baraka kwenye umri wake aunge undugu, na anayekata undugu Allah naye atamkata na Allah anamlaani, na pia vile vile hatoingia peponi mtu mwenye kukata undugu. Sawa sawa. Umeelewa swali? Umeelewa vizuri? Yaani anasema kwamba baba yuko kijijini, wewe unafanya kazi huku mjini, ukipata hela unamtumia ili asaidie familia, asaidie kule ndugu nyumbani. Lakini baba akipewa ile pesa ndio anaenda kulewa. Akishakulewa, amelewa, sasa nyumba haipati amani, ni vurugu kwenda mbele. Sasa je, niendelee kumpa pesa huyo mzee? Usimpe yeye pesa kama pesa, wewe peleka chakula. Sawa? Peleka chakula, nunua gunia ya mahindi, peleka, nunua sukari, peleka. Sasa labda atauza hayo mahindi sasa akalewa. Anaweza kufanya hivyo? Hawezi. Naam. Naam, Sheikh. Wa alaikum salam.
Kama nyumbani wewe umtumie yeye au kachukue mimi hamna mtu nitumie pesa mtumie mzazi wangu baba yangu yuko wapi?
Hiyo mbona ni rahisi sasa hivi, kwa sababu unaweza ukamtumia mtu rafiki yako kule pesa, bana nunulie chakula peleka nyumbani.
Mtumia mke au mtumia kwenye mambo yake.
Sio wote. Tafuta mtu mwaminifu. Sio wote wanaofanya hivyo. Haiwezekani mji mzima watu wanafanya hivi. Huo mji wa majambazi. Waombee dua hao watu sana. Yatakikana tuwaombee dua hata watu wa kijijini kwetu kama ni majambazi kiasi hicho. Wafanyie dua sana. Naam. Ndio, sogea karibu.
Mimi nimekuta na ikikutana mimi na mmoja labda anakata pia kama hiyo nayo ni
Haitakiwi, ndio hiyo tumezungumza hapa, haitakiwi kufanya hivyo. Mtu anayefanya hivyo hawezi kufanikiwa kwenye maisha. Sasa hivi simu zipo hata za kuazima pia zipo. Umefahamu? Kwa hiyo asifanye hivyo mtu kwenda mazima akae mwaka mzima watu hawajui yuko wapi, anafanya nini, anaishi vipi, ni makosa, haitakiwi namna hiyo. Naam. Kuzungumza masala ya ihsan ni mapana sana. Sababu hata wazazi wako Allah anasemaje, bil walidaini ihsana. Kama unazungumzia masala ya ihsan, hata wazazi wako ni ihsan. Sasa ihsani ni kwa mtu yeyote yule, lakini kuna ihsan kama ihsan, lakini ina ulazima ndani yake. Watu ambao ni lazima kwako wewe ni wale wenye kizazi na wewe, ndio lazima, wajibu. Wanachuoni wanasema ni wajibu kama una uwezo kuangalia familia ya kwako wewe, ya wazazi wako na ndugu zako, kama una uwezo huo. Ama huyu mke Ndugu wa mke ni wajibu kama una uwezo, lakini kama huna uwezo si wajibu. Umefahamu? Au hujanielewa? Sasa nikufungulie zaidi. Huyu si ndio mama yake mke?
Ndio.
Wewe utapata usingizi kama mama yake umsaidie na ana shida? Utapata usingizi?
Yeye hawezi kupata, mimi na mimi siwezi kupata.
Sasa wewe ukitaka maisha yaende vizuri, kama una uwezo muangalie mama yake mke wako, muangalie ndugu zake mke wako, usiwe mchoyo, usiwe bakhili. Kama unao uwezo, hulazimishi. Hulazimishi. Yaani isiwe ni lazima. Lakini sasa pia unaangalia na ile hali vile ilivyo. Mfano, kuna baadhi ya familia huyo mke wako wewe ndio yeye tu kwenye familia. Yaani mama, baba wote wanamtegemea yeye. Ndugu, yani ndio yeye, yani sijui kama umenielewa. Sasa hawa wasaidie kwa ile ihsani ya wao kukupa mtoto wao, wasaidie na wao. Ni makosa kuwatenga na wale. Umefahamu? Naam.
Ndugu yangu Muislamu, kuhusu ndugu yangu ambaye nimeungana naye katika damu, inakuwa ni mbaya.
Yaani tukizungumzia undugu wa mtu, sasa hapa tumezungumzia undugu wa damu. Lakini kiujumla innamal mu'minuna ikhwa, yani sisi sote ni ndugu, waumini wote ni ndugu. Sasa undugu una tabaka, una daraja. Umefahamu? Hata kwenye kurithi kuna baadhi ni ndugu na hawarithi. Unafahamu? Ni ndugu kabisa. Baba yako mdogo wewe hawezi kukurithi wewe, na ni baba yako mdogo kabisa. Mjomba wako kabisa amezaliwa na mama yako hawezi kukurithi wewe. Umeona hapo? Kwa hiyo huu ndugu, ndio maana mwanzo nilizungumza undugu baina almuhajirina wala ansar. Wale ni ndugu wa damu, ni ndugu wa Uislamu, sio ndugu wa damu. Kwa hiyo huu ndugu bado upo kama kawaida, lakini usiufadhilishe huu zaidi ukauacha huu zaidi. Sasa ni wewe mwenyewe namna gani utawaweka sawa wote. Huyu mpe haki yake, kila mtu ana haki yake. Huyu mpe haki yake na huyu mpe haki yake na huyu mpe haki yake. Sio kwamba ndo tusijali hawa ndugu zetu Waislamu wengine. Innamal mu'minuna ikhwa. Sisi sote ni ndugu, lakini mimi naweza kukurithi wewe? Siwezi kukurithi kabisa. Anayekurithi ni yule uliozaliwa naye wewe, ni mwanao uliomzaa, ni baba yako alokuzaa au mama yako alokuzaa. Umefahamu? Kwa hiyo bado kuna ile gepu ya daraja, lakini sisi sote ni ndugu, hiyo haipingiki. Umefahamu? Naam. Naam, naona wazee ilikuwa mmechelewa na taraji ilikuwa maswali yenu upande huu naona ilikuwa kimya sana.
Hamna swali.
Bismillah.
Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi swali langu nalizungumzia liko hai.
Naam?
Swali langu liko hai.
Liko hai.
Kwa mfano vijana wetu tunaowazaa wa kiume, atazungumzia kabila moja ambalo lipo Tanzania.
Naam. Usitaje kabila.
Sitaji. Nitataja mwelekeo.
Hata mwelekeo pia usitaje.
Tuwache. Basi mzazi, hilo ninalotaka kuzungumzia
Wataje kwa uzuri, kama utawataja kwa uzuri wataje, lakini kwa ubaya usiwataje.
wazuri. Hilo swali naelezea, lakini hapo hapo ndio kuna swali. Wale wazazi, vijana wetu amepata mke ambaye sio kabila yake, kenda kumweleza baba yake, bwana, mimi nimepata kabila nyingine fulani. Kwa kabila la kule wanasema wewe usije ukatuletea mnyamahanga.
Mnyamahanga.
Mnyamahanga. Yaani usipooa kabila ya kwake ni mnyama, umeleta mnyamahanga.
Huyo ni mnyamahanga.
Sasa wanafikia wakati wa kuchuana baba na mtoto.
Wao wataka awe kwenye kabila yao.
Baba anataka awe kwenye kabila yake. Baba anafikia wakati wa kusema kama hutaki kuoa kabila yangu basi wewe sio mwanangu. Sasa hapo wanakaaje?
Huo ni mtihani. Kwanza watu waelewe, sio lazima mtu kuoa kabila yake.
Kabila yoyote. Sisi tumeambiwa fadhfar bidhati ad-din, tafuta mwanamke mwenye nini? Mwenye dini, kabila yoyote. Kwa hiyo wazazi watakiwa wafahamu hicho kitu, kwamba usimlazimishe mtoto wako kuoa familia fulani, usimlazimishe. Na ukifanya hivyo utakuwa umembana na umemnyima uhuru wake kama mtoto. Umeona? Maana unajua wazazi yani watoto wa zamani sio watoto sisi. Sio sisi hapa. Sisi tunatafutana kwenye simu, kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, kwenye Facebook, ndio watu wanatafuta wake huko. Japokuwa sio wake wazuri wa kutafutwa namna hiyo, lakini dunia ilivyofikia sasa hivi sio tena ile ya kusema usitoke kwenye kabila letu. Hiyo wakati huo umepita siku nyingi sana. Kwa hiyo wazazi wamche Mwenyezi Mungu, wasifanye vitu kama hivyo. Na mzazi mwenye kufanya hivyo hajatenda haki kumwambia kama huoi kabila letu basi mimi si mzazi wako tena. Unampa mtihani mgumu sana huyu kijana. Sasa swali lako labda linakuja, mtoto amsikilize au asimsikilize? Si ndio hapo?
Kwa sababu hapo Sheikh, mtoto alipokuja kunieleza, akamwambia baba yako mzazi ndio kafanya vile, sio Muislamu, lakini kwa sababu na mimi nasaba iko kwa mama yako na mimi ndugu yako, ilibidi niingilie kati. Je, niliingilia kosa?
Hiyo ndio umefanya vizuri. Ndio nilikuwa mimi nataka nije huko kwamba wapate wazee wenzake waende wakazungumze naye. Wasimwache akabaki na hasira na mwanaye, atamdhuru. Kumdhuru atamdhuru. Sijui unanielewa? Kwa maneno haya aliyosema atadhurika kijana. Kwa hiyo watoke wazee waende wakazungumze naye, wakiweza pia wataende na shekhe pia wakampige dawa. Si ni Muislamu? Wampe dawa, wamwambie umuhimu wa watu kutokulazimishana kuoa kabila fulani. Labda kama yeye anaye mtoto mzuri mwenye dini amemuona ni msafi, hapo sawa. Lakini sasa mapenzi huwezi kuhamisha. Umeona? Mapenzi huwezi kuyahamisha. Utamlazimisha siku mbili tatu atamwacha yule mwanamke. Atatafuta kule ambapo nafsi yake inapenda. Kwa hiyo umefanya vizuri, na likitokea tena sehemu nyingine wazee waende wakaongee nao hao wazee wenzao. Naam.
Kristo kufunga ndoa kanisani. Je, mtoto hapo?
Swali zuri sana, umekumbusha swali zuri sana. Mtu anayeritadi, naudhu billahi min dhalika, kwanza tusemeni amin. Allah tuhifadhi sisi na kizazi chetu, asitujalie tukatoka kwenye dini yetu mpaka mwisho wa uhai wetu. Akitokea mtu kufanya hivyo, akaenda akaolewa na Mkristo, akaritadi, akaolewa kanisani, huyu cha kufanya ni kumlingania kwanza, afuatwe, watu wamwite, waongee naye, wamuongeleshe mpaka aelewe. Kama ameelewa analeta kibri, sijui unanisikia vizuri, kwa mtu kama huyu. Lakini kama ameelewa na analeta kibri, ni sawa kumtenga, kwa sababu ameritadi, hakuzaliwa na ile dini. Umefahamu? Mtu anayeritadi hukumu yake ni nyingine kabisa. Tunamlingania, tutafanya bidii kadri tunavyoweza kumlingania, lakini kama hataki, ameamua hivyo hivyo, basi lakum dinukum waliya din, kila mtu abaki na mambo yake, wala mzazi asiwe na huruma wala ndugu asiwe na huruma katika hilo. Na hiyo pia ni aina ya adhabu ya kumpa yeye. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Naam. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wastaghfiruka wa atubu ilaik.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Alhidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Alhidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.